Hello, 0.586 ni ngapi when you convert into feet? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hapa nitaeleza in two scenarios. Juu amesema 0.586. Hatujui kama ni hectares, hatujui kama ni acres. Title deed inaweza sema any juu hiyo ndio scale ambayo inasema acreage. Tumepatana? So scenario number one. Kama hii ni 0.586 hectares, inamaanisha eka moja ni 0.4047. Tumepatana? So ambao hii amesema ni 0.586, hiyo inamaanisha ni eka moja na uongeze another quarter acre. So 0.586 hectares ni eka moja na uongeze another quarter acre. Ama sasa tuende kwa feet. Kama ni feet, hizi ni 100 feet by 100 feet tano. Tumepatana? 100 feet by 100 feet tano. Sasa hebu tuende sasa kwa ile lugha sisi wote huwa tunaelewa. 50 feet by 100 feet ni 50 feet, 50 feet by 100 feet, hizi ni plot 10. Tumepatana? Ndizo ambazo ni 0.586 hectares. Tumemalizana? Sasa tuende ki scenario number 2. Scenario number 2, juu hakuindicate, inaweza kuwa ni 0.586 acres. Kama ni 0.586 acres, ujue hiyo ni nusu eka, lakini ni nusu eka imeomoka. Sasa nusu eka ni plot mbili za 100 feet by 100 feet, ama lugha yenye kila mtu anaelewa, 50 feet by 100 feet, by 100 feet ni plot nne. Tumepatana? Hiyo ndio ujumbe. Na lakini tulisema title deed ama certificate of lease huwa inaandikwa approximate area. Na sasa kama shamba yako especially ni muhimu, imepitisha, let's say hata imepitisha 100 feet by 100 feet, ni muhimu wakati unapima ama una subdivide utumie precision equipment. Jua tuko 2024. Kama shamba unakuta kama shamba eka moja, mostly uko ushago, huwezi pata kona moja, huwezi pata ile kona ingine juu haiwezi onekana. Kuna bush, kuna miti katikati, imeteremka ikapanda. Sasa area kama hiyo ni vizuri utumie digital equipments. Ukiscroll in my TikTok video utapata mashini yangu yenye tunasemanga ni RTK, inaitwa RTK. Hiyo ni a very digital equipment ambayo iko na precision, ambayo inatumia geographical coordinates. So wakati unanunua hiyo title deed yako ikwambie ati inasema 0.586 hectares, si lazima nini nini. Hebu tutumie lugha yenye mtu anaelewa. Wakati unaponunua shamba isome 0.045 hectares, hiyo ambayo inasema approximate, si lazima ikuwe 50 feet by 100 feet. Tuelewe, inaweza kuwa 45 feet by 110, ama bado inaweza kuwa 54 by na ile pande ya 100 haijafika, iko kama 93, lakini title deed inasemanga acreage. Lakini wakati broker anakuuzianga anakuambia ni 40 by 80, 40 by 100, 50 feet by 100 feet, lakini kwa ground si lazima iko hivyo. Ndio maana unaponunua shamba, either before ununue, unahitaji Njogu Surveyor kuja kuconfirmie that hizi acreage yako iko salama na beacon zako pia zimewekwa kwenye inafaa kuwa, na pia uko na beacon certificate. Beacon certificate huwa unahitaji ya nini? Ujue hizo beacon certificate inamaanisha surveyor anaye leseni ameconfirm that ni yeye ameweka hizo, na the only person anaweza toa hizo ni ya court order ambayo inaweza katana na vyenye ameweka, na kama zimewekwa vibaya, ujue Njogu Surveyor ako liable juu hiyo ndio kazi yake, na ndio maana amekuachia beacon certificate ambayo iko na details zake ambazo ni nini na zimethibitishwa na surveyor aliyefika bei. So hiyo ndio ujumbe. Tujue wakati unanunua parcel zako ni vizuri kuconfirm beacon zako na uziconfirm na geographical coordinates. Especially kuna plot ambayo haiko straight, na ndio maana unasikia hizi ili plot ziapproviwe lazima siku hizi uko umechora kwa umedigitize. Unakuta shamba.
Plot haijakaa straight, imekaa kama nini, huwa tunasema trapezium. So ukiangalia hii kona na ile kona si ati ziko straight, lakini ukiangalia na ile ingine ni kama zimeinama kidogo. So kama hiyo imeinama inategemea venye barabara inakaa. So kama hiyo unatumia utumii precision equipment, unatumia either GPS handheld device, kama machine kengine kadogo kadogo kushinda hii mouse, alafu maybe mwingine unakuta anatumia tape measure. Ujue masaa ishapita kidogo, na tunawashukuru hao wanasemanga ni baba wetu, lakini nini, ujue tukiwa 2024 parcel yako usirisk kusubdivide na equipment ambazo hazijafika bei. So pata namba yangu Njogu Surveyor kama unataka land subdivision, umenunua plot, unataka kuconfirmiwa ati coordinates zako ziko salama. Pia ni vizuri kuconfirm that sometimes huanga tuna shida chenye iko kwa title deed si yenye iko kwa ground. Na sasa hiyo ndio challenge Land Survey Board unakutanga wakati wana approve hizi vitu hawakujangi kwa ground kupima. So as long as wameona diagram zako umechora vizuri, wana approve. Lakini sasa wakiapprove hivyo, wewe mwenye unakujanga kununua hiyo shamba miaka 10 later, wewe ndio unaumia juu unaweza kujikuta umejenga kwa neighbor. Na sasa ndio maana kama hutaki hizo conflict za boundary conflict, pata namba ya Njogu Surveyor, nitaweza kukupea beacon certificate na nitakuwafamia ziko salama, na bei yangu ni bei ya kahawa. Mimi si mu expensive, huwa nasema consultation. Kama unanunua shamba, pigia Njogu Surveyor tu na 500. So service zangu mimi nini, nataka kuserve client wengi na bei kidogo. Sitaki ni client moja na overcharge alafu nakuwa na client wawili kwa mwaka. So hiyo ndio my theme. My theme is to make a world a better place using the skills zenye mlinifunza nikaenda campus, nikatumia taxpayers money na HELB, na ndio maana niko hapa. Asante.